Ukasema akija jirani yangu akae, nao ni utumishi. Bwana atusaidie sana. Hata kumwambia tu mwenzako hivi twende ibadani, kumhamasisha, nao ni utumishi. Hata kuhudhuria kwenye ibada za kwako shuleni wapi, nao ni utumishi. Mungu akupe nini? Gunia la chawa ujikune. Kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba yaani sasa like kumtolea Mungu. Kuna mtu anaamini kumtolea Mungu lazima utoe mamilioni. Yesu akasoma tatizo akasema yule mama aliyetoa shilingi 5 ni bora zaidi kuliko aliyetoa nini? Mamilioni. Where the problem is? Una shilingi yako 500, una shilingi yako 200. Provide to God what you have. Usiangalie pembeni. Kuna mtumishi mmoja akasema, mimi leo hii wakija wageni kwangu, I don't struggle kwa kitu ambacho sina, but nita provide what I have. Na Mungu anaangalia kile ambacho uko nacho. Kanisa moja nikashuhudia, mchungaji akamuuliza mshirika mmoja, wewe kila siku mbona unatoa fungu la 10 hela fulani? Anyway, binadamu tunaangalia physical ya mtu, lakini God anaangalia ndani. Na undani wako ndio Mungu anaujua. No one can know you apart from God. Even your parents wanataka kujua jina lako, lakini hawajui wewe ni nani. Lakini Mungu anakujua.
Amen.
Try for your best level. Start from where you are. Usisubirie nikiwa mkubwa kama fulani I will do it. No. Unajidanganya. Start from where you are. Then finally Mungu atakuupgrade. Kama mnakumbuka Daudi. Daudi ameanza kumtumikia Mungu akiwa mdogo. Hadi tulikuwa tunaimba Daudi kijana mdogo. Mnakumbuka wimbo? Watu wanakumbuka? Watoto wenzangu, si watu wazima ni waache.